Wananchi wa mitaa ya Migazini na Mnazi Mmoja katika kata ya Semlwa manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamejiwekea mikakati ya kimaendeleo katika mitaa yao, ikiwa ni pamoja na kufungua barabara za mitaa hiyo ya Migazini pamoja na Mnazi Mmoja, kuhakikisha wanapisha miradi ya kimaendeleo inaendelea kufanyika katika manispaa ya Mpanda. Wamedai kwa kufanya hivyo ni kutaka njia za mitaro ya maji ambayo inachimbwa kwa sasa ili iweze kupata sehemu sahihi ya kupita ili wananchi hao waweze kupata huduma ya maji safi na salama. Wananchi hao katika kikao cha pamoja na viongozi mbalimbali wa mitaa hiyo wamepata elimu juu ya huduma ya uunganishwaji wa maji safi na salama yenye gharama nafuu, na wameaswa kujitokeza kuchukua fomu za uunganishwaji wa maji, kwani fomu hizo zinatolewa bure bila gharama yoyote na mamlaka ya maji MUWASA.
Ni mawazo yaliyoanzishwa na watu wachache, lakini mpaka sasa hivi yamekuwa ni makubwa. Mimi nishukuru. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka kukikazia sana, nishukuru mwandishi ametoa elimu ya maji. Of course pia napenda nikazie hapo hapo. Jamani, watu wa mtaa huu tumeleta bomba, sio mtaa huu, tuna imani kila mtaa ukienda manispaa tumeweka bomba. Na tumeweka kwa kusudi ya kwamba tunamrahisishia mwananchi asivute kwa gharama kubwa, yani avute kwa gharama ndogo. Na imani pia kila mtaa nimejitahidi, tumechimba mitaro, tunasubiri bomba zije tulaze, wananchi waendelee kuingia maji. Kwa ambao wako karibu na bomba, kuna bomba ambalo tumepitisha muda mrefu liko hapa, wanaweza kachukua fomu wakajaza. Wakishajaza sisi tutaipimia na mtapata gharama kwa uharaka zaidi. Kwa hiyo niwaombe katika hilo, ambao hamjachukua fomu mchukue fomu. Lakini pia tujitahidi pia kulinda miundombinu tunapokuwa tunaileta. Sio unamuona mtoto wa jirani anagonga msumari kwenye bomba na unaangalia. Of course itakuwa si kitu kizuri, kwa sababu serikali inaleta mradi kwa gharama kubwa, alafu tunakuwa tunaharibu kwa mikono yetu sisi wenyewe. Alafu kitu kingine cha mwisho ambacho nataka kuikazia kwamba tumekubaliana kutengeneza barabara. Sasa hatujaweka watu watakaosimamia huo utaratibu, kwa sababu kuna wengine watakuja saa 4, wengine hatutakuwepo kabisa. Ni nani atakayesimamia huo utaratibu? Kwa hiyo ningeomba mwenyekiti, kama ni ridhaa yako, tuchague atakayesimamia huo utaratibu wa barabara.
Majina naitwa Rosemary Malegesi, mkazi wa mtaa Mnazi Mmoja. Maazimio yetu ni kutengeneza barabara kwa kujitolea sisi wenyewe. Asiyefika faini shilingi 5,000. Kama anaweza kutoa mtu wa kumwakilisha, anaweza akamwakilisha, hata akatoa shilingi 2,000, 1,000, haina shida ya kuhojiwa.
Maazimio ni kwamba kwa mtu asiyehudhuria faini ni shilingi ngapi? 5,000.
5,000.
Ila nimesema hivi, wewe kama umebanana huwezi ukafika, mtafuta hata kama ni jirani yako, mpa hata 1,000 2,000, anakuwakilishia pale. Alafu akifika pale asiwe bubu, anafika asema jamani, mimi nimekuja kwa niaba ya baba fulani au mama fulani. Ah, sawa, wala hatutamhoji kwamba yeye yuko wapi. Kwa hiyo atakuwa amesimama kwa ajili ya yule aliyemwagiza aje, si ndio hivyo jamani? Tumemaliza.
Ndio.
Nikiripoti kutoka mitaa ya Migazini pamoja na Mnazi Mmoja, ni kata ya Semlwa manispaa ya Mpanda. Mimi ni Laurent William wa PBTV.